Jambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Askari wawili wa jeshi la polisi wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wameuawa katika mapambano ya risasi na mtuhumiwa wa ujambazi. Vijana nchini wametakiwa kutumia fursa ya kongamano la vijana linalohusu uhakiki wa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kutoa maoni ili yajumuishwe kwenye dira hiyo. Waziri wa Viwanda na Biashara ataka maonesho ya biashara na uwekezaji kuwa ya kitaifa. Zaidi ya watu 20 wamefariki dunia baada ya boti iliyojaa kupita kiasi kuzama magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema Ukraini imekuwa ikitumia mara kwa mara kemikali ya sumu aina ya phosphorus katika mashambulizi yake ya drone. Karibu, mimi ni Amina Abdul.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Askari wawili wa jeshi la polisi wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wameuawa katika mapambano ya risasi na mtuhumiwa wa ujambazi wa kutumia silaha walipokwenda kumkamata nyumbani kwake. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 7 usiku na mtuhumiwa huyo naye alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu.
Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 usiku katika kijiji cha Msagali kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, askari polisi Detective Corporal Jahilo Boniface Kalanda na PC Alfred John Sangi walifariki dunia katika mapambano ya risasi na mtuhumiwa Antanasio Marenda, yeye ni mkazi wa Msagali, ana umri wa miaka 30, akituhumiwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha. Alikuwa amemjeruhi Yohana Lameki. Mtuhumiwa huyo Atanasio Marenda naye alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mapambano hayo.
Amesema askari polisi hao wakiwa na wenzao walipata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo aliyekuwa anatafutwa yuko nyumbani kwake katika kijiji cha Msagali, ambapo alifika kijijini hapo na kuukuta uongozi wa kijiji hicho na kisha kuelekea nyumbani kwa mtuhumiwa.
Mtuhumiwa alitoka ndani ya nyumba na kuanza kuwashambulia askari, na katika majibizano ya risasi ndipo vikatokea vifo vya watu hao watatu. Aidha, katika majibizano hayo askari Detective Corporal Msuka na raia mmoja anayefahamika kwa jina la Masaki walijeruhiwa na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amewataka vijana nchini kutumia fursa ya kongamano la vijana linalohusu uhakiki wa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kutoa maoni ili yajumuishwe kwenye dira hiyo. Ridhiwani amesema hayo hii leo wakati wa kongamano hilo lililofanyika mkoani Dar es Salaam akiwa mgeni rasmi. Amesema serikali imeendelea kuwekeza katika maeneo mengi kama vile elimu, afya na masuala yote yanayohusu ustawi wa jamii ili kuhakikisha vijana wanafaidika.
Mseme Tanzania mnayoitaka, sio Tanzania ile ambayo itakuwa haina uelekeo, na sisi kama vijana tutakuwa sehemu ya makundi ya kulalamika. Nataka niwakumbushe tu vijana wenzangu mliopo leo, Tanzania hii tunayoitengeneza leo, wengi wetu itatukuta tukiwa tunakwenda kwenye uzee, au kama hujafika kwenye uzee lakini ndio itakuwa kama muda tunasema ishafika saa 9 saa 10, kwamba sasa unaelekea 11 12 ya maisha yako. Sasa katika maana hiyo, manake ukifika saa 10 11, tafsiri yake ni kwamba watoto tulionao leo ambao ni wadogo chini ya miaka 5 chini ya miaka 10 ndio ambao wanatakiwa kuja kuenjoy Tanzania hiyo tunayoitaka. Kwa hiyo mnapotoa mawazo yenu leo au mnapotoa mnafanya uhakiki, ni muhimu pia mkaongozwa na hilo, kwamba wakati mwingine sio lazima sana kung'ang'ania lile ambalo wewe unafikiri kwamba ni bora sana kwako, lakini kama unaona lina ubora, fikiria pia wale ambao unawarithisha, kwa sababu wao ndio ambao watakuja kuenjoy Tanzania hiyo tunayoitaka.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.